Sisi ni wasanii, maisha yetu yanategemea sanaa. Familia zetu zinaishi, mama, baba, mjomba, anko, watoto wetu wanaishi kutegemea sanaa. Kama sanaa hii ikipewa kipaumbele, hatuwezi kuwa na malalamiko yoyote ile. Leo hii ukimwona Ngosha, tumemjua na Tanzania imemjua kwa sababu ya sanaa. Sanaa ni kipaji kikubwa sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru shirikisho kwa kunipa dhamana hii. Nitaongea vitu vitatu tu ambavyo nitaanza navyo kwa haraka. Cha kwanza, kama shirikisho lazima tujue Tanzania nzima tuna wanachama wangapi. Tanzania nzima tuna wanachama wangapi? Wanachama hai wangapi? Wanachama wanaotarajia kuingia shirikisho wangapi? Wanachama ambao hatuko nao wangapi, lakini wakiwa na matatizo wana hamu na shirikisho nao wangapi? Na hii itatujenga sana kujua ukubwa wetu na uwezo wetu. Lakini pili, tunapoitamka shirikisho ndio chama kikubwa ambacho kina taarabu. Funga mkutano. Na mikutano hii hatutakuwa tunaifanyia Dar es Salaam peke yake. Kuna mara nyingine tutaenda Mwanza kufanya mkutano mkuu, tutatoka mwakani tutaenda Arusha. Kila mkoa utakuwa una nafasi ya kuandaa mkutano mkuu wa shirikisho. Tumeona tunapoizungumzia taarabu ya nchi hii ni mziki wenye mvuto wake. Zamani ilikuwa kiingilio taarabu, lakini sasa hivi taarabu unambembeleza mtu afanye kiingilio. Tunataka tutoke huko, turudi kwenye heshima ya miziki ya dansi. Na tukitaka kurudi kwenye miziki ya dansi kwa heshima, lazima tukubaliane wote inawezekana. Isije tukawa tunakaa mezani, wengine wanatoka nje wanasema sisi hata bure. Kwenye shirikisho hakutakuwa na hatutampa nafasi mtu wa namna hiyo. Tutakachokubaliana nacho kwa dhati tutaenda nacho mbele. Nitajitahidi, na bahati nzuri nishaanza. Juzi nilipata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Moses Nape Nnauye, nikamuuliza kuna tatizo gani la wanamuziki wasio wanatengenezea hata nyimbo haya makampuni makubwa? Kwa sababu ukienda pale Nigeria unakuta nyimbo zile za kwao zile zinaimbia labda kampuni ya simu fulani. Na kuna tatizo gani mwanamuziki anapokatwa kodi, kwa nini fedha zingine zisiingie kwenye shirikisho kwamba ni mwanamuziki wao? Kwa hiyo huo ni mfumo tu ambao tutautengeneza mzuri. Na kuna muda mwingine TV television zamani zilikuwa zinaandaa, Fidi anaweza kawa Ado, anaweza kawa shahidi. Kulikuwa kuna vipindi vya television zetu zote za nchi hii za miziki yetu. Kulikuwa kuna miziki yetu ile ilikuwa inafanyia promotion. Sasa hivi mwandishi anapata ugumu wa kwenda hata kwenye burudani ambayo anapiga Fidi. Ukiuliza kwa nini, hatupati jibu. Tunarudisha shirikisho letu kwenye heshima. Na ninaamini serikali ya awamu ya sita Mama Samia, nisiwafiche, yule mama anapenda sana sana. Mama bado hajatuona sisi tukiwa serious. Leo rasmi tunaenda kufungua milango tukishirikiana. Mziki wa Bongo Flava, mziki wa dansi, taarabu, injili, kwaya, vyote tukijihesabu kwamba sisi wote ni ndugu, tukasameana dhambi zetu, tutafika. Tutafika. Na hili ndio tunaloenda kulijenga leo. Nimeomba tuandae mkutano mkuu. Mwezi wa 6 tutakuwa tuna mkutano mkuu. Na huo nimeomba ni uandae mimi na wadau wetu. Nyinyi kama viongozi, mimi nitawaambia tu bwana, tarehe fulani tunafanya mkutano mkuu, naomba mnisaidie kitu fulani. Wanachama, mimi nitauandaa mimi. Mimi nitaomba tu nyinyi mnipe ushirikiano. Mabendi wanakuja watu wangapi, tupate idadi. Kama tuna watu 1000 waje kweli mule ndani 1000. Kula yao. For everything niseme, nitumie neno hilo, ni mimi kama msemaji. Baada ya mkutano mkuu ndio tutatoka na vision ya kauli hii moja. Sasa hivi hatuwezi kusema maono yetu kwa sababu bado hatujakutana na mkutano mkuu ambao ndio utatuonyesha maono yetu. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tupige marufuku. Muda mwingine kila saa mtu anafiwa, unapigia simu, bwana Ado, humjui Ado wewe?
Tunataka tufike mfuko huu umejaa, tunakopesheka, tuna sifa kufanya kazi kwenye makampuni makubwa. Mabango haya wanakaa watu wa maofisini, nimepiga kelele sana. Sekretari anapewa bango, kwani usimpe Fid Q? Kati ya sekretari na Fid Q nani ana mvuto? Nani atawahi kuangalia bango Fid Q kasoma nini? Litasomeka. Mzee Yusuf akaa kwenye bango alisomeki? Linasomeka. Tuweni wazalendo wa kweli, na hivi vitu haviwezi kwenda. Kuna watu wengine bila makelele hawafanyi.